Na mimi sitaongea chochote, wache Mungu mwenyewe ahusike na mambo ya kifo chake, amuweke mahali penye tutaonana, kama sisi pia tutamfuata wakati Mungu analichukua. Mungu awabariki.
Wote ambao mmekuja kutufariji kwa ndugu wetu ambaye ametuacha. Nawakaribisha wote katika jina la Yesu. Jisikie nyumbani. Mimi kwa majina naitwa Shange Cheptot Arap Chemaget, natoka Swamboda, na Mungu wa amani atulinde.
Asifiwe. Asifiwe tena. Nimewasalimu katika jina la Yesu. Nimewasalimu tena. Msikuwe na roho mgumu wala hofu. Sisi wote tuko deadline. Mwenye ameenda tunasema Mungu amweke mahali pema kule juu mbinguni, ili siku moja tutakutana, tutaonana uso kwa uso. Bwana asifiwe. Mimi kwa majina hapa ni nyumbani, kwa majina ni Lena Cherop, mimi msichana wa Jafar namba 2, namfuata Bernard kwa mkongo. Bwana asifiwe. Asifiwe tena. Wacha tuende mbele tukipigana na vita za kwenda mbinguni. Jameni, wacha tukufie kwa Yesu peke yake. Mambo na mambo ya hapa na pale hatutaki. Wacha tuende kwa Yesu peke yake. Na mubarikiwe.
Asante, ambao ni part of the family. Rap Cheptot, Bwana Patrick nafikiri amerepresent. Tunashukuru sana. Nataka tulete brothers, sisters. Nataka tuweze kuwaleta hapa. Nafikiri kina Helen, kina Violet, kina nani, kujeni hapa mbele. All sisters come forward. Tare tu atasema jina alafu aende akae chini kwa sababu wakati wao utakuja.
Bwana asifiwe. Waombolezaji wote na wasalimu katika jina la Yesu. Bwana asifiwe. Kwa majina naitwa Charity. Marehemu ananifuata. Mimi sina maneno mengi. Tuko tu na huzuni sana, hata siwezi kusema kuongezea hapo. Wacha tu Mungu mwenyewe ahusike katika hii maneno.
Kwa hivyo Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu atukuzwe. Kwa majina yangu ni Violet Kitui, baba yangu ni Jacob Kitui, na nataka kuchukua tu nafasi hii nikaweze kuwashukuru wote ambao wamekuja ili wakaweze kulia pamoja na sisi. Najua wakati kitendo kama hiki kinatokea, kama familia wakati mwingine tunachanganyikiwa, na nataka kuchukua tu nafasi hii niseme, wenda kwa kulia kwetu, wenda kuna yule ambaye tumeweza kumkwaza. Nachukua nafasi hii kwa unyenyekevu nikaseme mkaweze kutusamehe, kwa sababu najua maandiko yanatuambia ya kwamba chochote ambacho Kristo alikianzisha ni tena mwenyewe aliye na mamlaka juu ya kile kitu. Kwa hivyo sisi kama jamii tumeweza kukubali ni kwa sababu ya ndugu yetu. Najua tulikuwa tunampenda, lakini Bwana amempenda sana. Kwa hivyo kama jamii tukaweze kumwachilia ili Bwana akaweze kumpokea na kumuweka mahali pake patakatifu. Tunapokaa siku ambaye atarejea, ikiwa alitenda mazuri nasi tukitenda mazuri, bila shaka tutaweza kukutana. Kwa hivyo Bwana akaweze kuwabariki.
Mimi kwa majina yangu naitwa Lily Barasa. Yule msichana ananifuata Charity, alafu Ronald mwenye amelala pale juu. Nataka tu niwaambie waombolezaji waache tufarijike ndani mwa Yesu. Mungu awabariki.
Waombolezaji wote ambao mmekuja siku ya leo ni kwa ajili ya kuomboleza pamoja nasi. Ningependa kuwashukuru sababu sio rahisi mtu aache kazi yake na aje mahali kama hapa kwa ajili ya kuomboleza. Kwa hivyo wote wenye umekuja nasema asante na Mungu akawabariki sana. Nimeanza tu sijajitambulisha. Kwa majina naitwa Helen Kitui nikiwa hapa, lakini kule nilienda kupigia wengine. Ukipatikana katika soko ya Cheptais, sema tu naenda kwa Madam Chengek Helen. Yeyote yule atakuleta mpaka kwangu. Najulikana na hao boda wote. Kwa hivyo kwa ufupi, Sababu mmekuja ni kwa ajili ya kutufariji sisi. Yangu tu nikisema pole, sababu tunajua maisha hapa duniani tunayabahatisha. Jinsi ndugu wetu Ronald ameyabahatisha na amepigana vita ambavyo ni vikali, mwisho mwendo ameukamilisha. Kwa hivyo sisi ambao tumebaki pia natakana tujililie nafsi zetu, sababu wewe wakati wako ukifika haujui utafika namna gani. Mwisho kabisa yasema Baba Eliud, Mama Alice, my sisters and brothers, pole sana, and even daughters of our brother Roni. Nasema pole sana, najua ni uchungu, but tutakubali jinsi imetokea. Tungekuwa na uwezo haingefikia pale, but imetendeka jinsi ilivyo, na nasema mapenzi ya Bwana yametendeka. Najua tutasema ilikuwa, ilikuwa, lakini yeye ilikuwa ingemrudisha, tungefurahia sana. Kwa hivyo yote tutaacha mapenzi, Mungu ametenda mapenzi yake. Kwa haya mengi na machache nasema asante sana kwa kunisikiliza, na tulie pamoja.
Asante, nataka kuwaita wale George, the cousins to the late Ronald. Tuko na George hapa, tuko na cousin wetu George yuko.
Naitwa George Nyongo Zakaria. Nikisimama hapa niko kwa wachomba na nimewapikia pole kwa yale wamepata. Mimi makaribuni tumekuwa kwa mambo mengine na saa hizi ndio tumekuja kukutana tena kwa hii matanga. Tunasema ni pole na sitakuwa na mengi ya kuongea kwa sababu tuna wakati vile tunajua na tutatumia hiyo wakati.
Lakini ile kitu ni mimi naomba tu. Mimi naomba bana tumrudie Mungu. Kwa sababu bana tulianzia huko, tukaenda huko Trans Nzoia, tukaenda tena chini. Lakini tuseme tu Mungu, tuombe tu Mungu na mtusaidie. Mwaka hii tumepoteza watu yetu wengi sana. Hata sijui kabla hatujafika tarehe 1, hata hatujui tutamalizaje. Lakini mimi naomba tu wetu ya Zakaria bwana, mtuombee bwana, mtuombee tu. Ronia alikuwa karibu ni sirfe yangu tu, lakini nilikosa kidogo tu, George ndiye alifanya na nikawacha. Sasa mimi niko hapa kama George, kijana ya Zakaria mkubwa, mjukuu, ukiona mjukuu mkubwa ndio mimi. Kina Ronia wanafuata mimi. Watu wengine ongea na kijana ya baba ndio huyu.
Asante Bwana Samuel, tutakuombea sana.
Ongea tu.
Asante. Hata nafasi.
Waombolezaji wote, ukoo ya Kapchaek, koo mahali mama anatoka, wananchi wote, majirani, wale walifanya ufanisi wote hapa. Hii ni ya kila mtu. Wanasema ya kwamba hakuna barabara ambaye imenyoka, lakini lazima iwe na kona kona. Mimi mwenyewe kabla sijaongea, naitwa Jesse Mbito Kiboi. Mimi katika historia Jacob Kitui anaelewa ya kwamba labda nilikuwa namba 2 kuitwa jina la Mbito. Mondi alikuwa mmoja wao, la alitangulia mimi, lakini I'm the eldest in the Mbito name. Hapa ni nyumbani. Ikiwa hapa ni nyumbani, sisi wote tunaenzi vile wababu zetu walikaa. Kuna msichana yetu kutoka Cheptais Kipsis. Nimefanya kazi Cheptais, huyo mtoto alikuwa ananisaidia pengi. Kwa siku hii ya leo nataka niseme hivi, ikiwa sisi uko tutapangana tuwe uko moja ambaye inastahili kuongelewa mbali na karibu, ni wakati ya leo. Ikiwa majirani mnatupenda, na nashukuru sana vile mmesaidiana na sisi hapa mpaka ndugu yetu Roni. I know Ronald so well. Ikiwa chochote kiko hapa, tulikuwa natembea na Roni, kina Peter, kina Evans hapa. Wengi wananijua hapa. Mwenye anijua manana, wait, because I will not talk again.
Brother Wembe. Yes. Can you cut?
Let me finish like this. Poleni sana wananchi wote. Rambirambi zangu mengi yametoka tena nyumbani. Wengi hawakuja kwa sababu tumepoteza mtoto wa shangazi. Nyinyi huko mnajua Peter Chesebe kule Kimobo. Naye tunapanga kwenda huko. Uko mjipange naye mwende muone mtoto wenu wa shangazi Peter Chesebe. Na ukiingia Kibugu nakuta tena naye pale Michael naye iko hali ingine tofauti.
Asante for history. Asante sana.
Please, another thing, let me finish like this.
Asante, asante.
Brown, you are very fast. There's still a...
You are taking long, Brother Wembe. Can you have a seat?
Let me finish like this.
Jesse maliza, brother kai.
Utatoka wapi msaada wangu katika Bwana? Hatasinzia wala hatalala usingizi, yeye alindaye wangu. Atailinda nafsi yangu, atanilinda.
Hello. Sasa kwa sababu ya mwisho mwisho nimekatazwa na Brown, na siku moja nitamkataza naye kitu nyemite hii mkule weko kapchaek. Ukiwa mtu wa ukoo hapa, tufunge nati mlamwa yetu ambaye amekuwa mjane sasa, kama ako ama yuko, funga na kamba ya ngamia, na support itatoka kwa baba, sisi wasichana wetu na wengine majirani. Sisi hapa tunaongea kama ukoo na hakuna kushurutisha mtu, mtaongea hapa mpaka saa 9. Thank you very much. Mimi mwenyewe jamani, ukoo.
Nafikiri hawa hawana mambo mengi sana. Ndugu wetu wa pole sana. Asanteni sana.
Katika njia zangu Bwana ananiongoza.
Tumsifu Yesu Kristo daima na milele. Mimi pia naitwa Abraham Kimtai, lakini ile jina ya nyumbani yenye inajulikana naitwa Jinsia. Mimi ningependa, mimi ndio niko kwa mjomba. Mjomba pole, koko pole. Ningependa kusema tu huyu mwenye amelala ni kijana wa mjomba, lakini kuna wakati mmoja alikuja pia akatembea huko nyumbani akachukua msichana dada yangu, tunamchukua kwa hii boma. Ningependa kusema tu poleni familia, poleni kwa wajomba. Tumekuwa na nyinyi kuanzia hii mambo ilitokea mpaka saa hizi. Mimi kama mjomba wenyu niko pamoja na nyinyi na niko pamoja na Eliud. Kwa maneno mingi sana tunasimamanga na mjomba, na ningependa tujifunze kitu kama familia. Wakati mmoja hii mambo ikifanyika, tunajifunza. Leo ni kwangu, kesho ni kwa mwingine. Utuaje fujo kwa matanga. Ningependa kusema tu ninashukuru kwa hii familia ya Eliud, tumekaa sijaona neno, lakini tuendelee hivyo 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 tukiungana pamoja. Abraham maila mutema.
Bwana asifiwe. Nimeshukuru kwa majirani ambao wameweza kuja kutufunga mjomba. Bwana asifiwe sana. Hakika mwaka huu tumepoteza watu wengi sana. Nikipigiwa simu ndugu yangu amekufa, nimekuwa upande wa Nairobi na tulikuwa tumeenda matanga ingine. Kuna mtoto wa dada yetu alipotelea huko Nairobi, tukaleta kushika huko Budalangi. Bwana asifiwe sana. Tumekuwa na ndugu Matayo huko na tukaongea tu. Hata siku ya harambee ningekuwa hapa. Na yeye ndugu yangu nyakufuata naye ugonjwa ikamshika, nikaitwa huko upande wa Moi's Bridge. Sasa tumekuwa tu hii familia vile wazee wanasema tuombewe, tunahitaji maombi maana tunapoteza. Kila mahali tunapoteza. Yaani unatoka hapa unaenda kwa mwingine. Yaani imekuwa tu ni kijiti tunapokezana. Bwana asifiwe sana. Sitakumachosa kwa mengi sana.
Hapa ni kwa mjomba. Mama yangu ndio mkubwa boma hii na mimi ndio wa mwisho. Bwana asifiwe sana. Nashukuru ndugu Brown huwa anazunguka. Lakini hawa watoto wengine siwaoni. Bwana asifiwe sana. Tusiwe tunakutania tu kwa matanga. Ile kitu nataka kuongea hapa, tuwe tunatembeleana.
Hamjambo jameni. Hata kama tumefiwa tuko wazima katika jina la Yesu, lazima tuitike. Hamjambo. Bwana asifiwe. Mimi kwa majina naitwa David Wanyonyi. Nimetoka Webuye lakini nyumbani na Morio. Mimi marehemu ni shemeji yangu. Mimi nilioa msichana anaitwa Nora wa kule Webuye, mwenyewe anafanya Lugulu. Ni msichana wa mzee Jonathan Mlongo Mbito, ni dada ya Alex. Kwa hiyo wale walikuwa hanijui, mmenijua leo mtoto yenu. Nasema pole sana Baba Eliud, ambaye saa zingine ni mchumba wangu na mla mwenyewe.
Tazame milima, msaada wangu utatoka
Wale akina baba Jacob ukiongoza, tuko na Jackson, tuko na mzee.
katika Bwana. Hatasinzia wala hatalala usingizi, yeye aliye mlinzi wangu atailinda nafsi yangu, atanilinda nitokapo na niingiapo.
Nafikiri hawa kujeni ni wachache tu. Nataka tumalize alafu tuweze kuita watu wachache, tutakuwa tunapatia watu wengine wachache alafu tunaenda vizuri katika program yetu.
Nitayainua macho yangu nitazame milima, msaada wangu utatoka wapi?
Karibuni sana. Kujeni wote.
Msaada wangu ukatika Bwana.
Nyinyi
Hatasinzia wala hatalala usingizi, yeye aliye mlinzi wangu atailinda nafsi yangu, atanilinda nitokapo na niingiapo.
plus wale wa Menon, karibuni wote. Nimeona Bwana Miti, karibuni. Wale tunawaita na baba, karibuni sana.
Katika njia zangu Bwana ananiongoza, kwa hakika mimi sina hasara.
Nimeona familia ya Menon, karibuni hapa mbele.
Katika njia zangu Bwana anilinda, mapito yangu aongoza.
Kama mmekuja, karibuni sana.
Katika milima, katika mabonde na kwenye giza, Bwana ndiye mwanga wangu, na yawe magumu mazito, mfariji wangu ni Yesu.
Menon family, asante, karibu bwana, asante sana.
Kwenye majani mabichi hunilaza, kando ya maji matulivu niko pale, sina hasara.
Pamoja na kina shangazi mtaingia hapa mbele.
Waombelezaji,
Kujeni wote.
nawashukuru kwa kuja kutulia. Asanteni sana. Mimi kwa majina naitwa Bernard Kitui, na mimi kwangu ilikuwa hapa. Mimi pana iko sasa hapa karibu. Mimi nili shift, nilipiga transfer, niko Trans Nzoia, niko kule Trans Nzoia. Na kwa sasa nasema poleni sana, pole wa ndugu zangu ambaye tumepoteza, tuko na pengo kubwa katika boma hili la Zakaria. Mimi mwenyewe nikiwa ni kijana mimba ya Zakaria wa mama mdogo.
Karibuni wageni wote ambao mmekuja kulia pamoja nasi. Hapa ni kwetu. Jinsi mmesikia mwanzo kwamba ni kwa boma ya mzee Zakaria Ndiema, na tunasikitika sana kwa sababu wapendwa wa ndugu zetu, madada zetu wamefuatana tu mpaka na wakati huu tazama tunazika kijana wetu. Kwa hivyo ningependa kuambia ndugu wangu Eliud pamoja na shemeji tuweze kujipa moyo, tuombe Mungu aweze kuwa msaada wa kutufariji. Mtoto anapoenda kujitafutia, mara nyingi kama familia tunafurahi kwa sababu anatafuta riziki ili pia na yeye aweze kujiendelesha na familia yake. Lakini maajabu ni kwamba anapokuja kwa staili hii tunahuzunika sana. Kwa hivyo zaidi ya yote ningeomba.